Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Babu Bidabida Online TV, leo nimekuja na dawa special kabisa. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Tunahitaji kuuaga mwaka huu wa 2019. Kigongo ambacho leo nitakachokitoa, nitatoa dawa hizo mbili. Kwanza nitatoa tego ama dawa ya kumkamata mwizi shambani, nyumbani ama iwe dukani au kwenye magodauni yako au kwenye biashara zako. Pili, nitatoa dawa ama tego la kumkamata mwizi arudishe alichokiiba. Leo nipo tunamdiskasi binadamu anayeitwa mwizi. Kwanza nitangulize, mwizi sio rafiki wa kufanya naye mikakati, kwa sababu mwizi hatabiliki na mwizi hajulikani kwamba ni wa kike ama ni wa kiume, na utamfahamu kama ni wa kike ama wa kiume pindi tu pale utakaposikia kwamba aliyekuibia ni fulani, ndio utamjua. Na mwizi hazaniwi. Nikisema hazaniwi, ina maana anayekuibia huwezi mfahamu ni nani kwamba aliyeiba mpaka ufahamu kuwa kwamba umjue kwamba huyu ni mwizi wangu. Ana uwezo wa kukuibia mwizi hata mama yako mzazi pia akawa mwizi, lakini mama sio mwizi wala baba sio mwizi, kwa sababu hawa ni wakiiba ama wakichukua ni mali yao, kwa sababu wewe mtoto ni damu yao. Tunasema mwizi ni ndugu, jamaa na marafiki na majirani pia, hawa ndio wezi. Mzazi wako akikuchukulia kitu, hapana, huyu si mwizi, bali definition ya mwizi ni kuchukua kitu ama mali ya mtu pasipo kuomba. Kitendo hiko ndio kinacholeta tabia ya wizi na kumlostisha mtu kuiba kitu chake ambacho yeye mwenyewe huwezi jua alikuwa anakitegemea vipi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Saa ingine umemuibia mtu hela, kumbe hizo hela ndio alizokuwa anazitegemea maskini ya Mungu kumsomeshea mtoto, kumpelekea mama hospitali, whatever right. Ina maana kuwa kwamba kila mmoja anajua kwamba nini akifanya kupitia pesa zake ama mali zake. Leo hii mambo watu, mimi nalima, napalilia kila kitu, nafanya palizi zote na minazi yangu imekuwa, alafu mtu anakuja eti anaiba, anaangusha. Mimi niko labda mjini au kijijini, shambani huko watu wanaangusha. I say hiyo tabia mimi ni touch sana. Lakini nikija kuangalia kuna watu wengi sana walijaribu kusema sisi tuna matego sijui nini, lakini wakienda kuwekewa matego wapi, na tayari wameshakula hela za watu wengi sana na bado mambo yako tafalani. Leo hii Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe na kufundisha dawa hiyo mujarabu kabisa. Kwanza tumwangalie kiumbe ambaye anayeitwa kuku, kwa sababu watu wengi watajiuliza hili somo letu litaambatanishwa na kuku, lakini mtu atasema hasa huyu kuku kweli ana maajabu gani? Lakini kuna mtu anajiuliza kuwa maswali mengi sana. Umeona kwamba bwana, hivi kwa nini mganga aagizi siku moja hata bamia? Kwa nini anaagiza tu kuku? Leo nitakueleza kwamba kuku ana maajabu gani, na ndio maana waganga wa mashehe na watu wengine wa visomo wanapenda sana kumtumia kuku. Huyu ni ndege kama ndege wengine, lakini ndege huyu anatumika kama kitoweo, lakini hutumika kama katika dawa mbalimbali za kitaalamu za tiba asili na jadi. Kuku jogoo hasa mweusi hutumika katika masuala mengi sana ya kichawi na hutumika katika mazindiko mbalimbali. Jogoo huyu ukimfukia kaburini kwa siku 7 kisha ukamfukua, mifupa yake hutumika katika kumfunga mtu mke au mtu mwenye tabia mbaya, ulevi na kadhalika, au kesi, kufunga jambo lolote, hata kama ulikuwa unadaiwa na TRA ama benki, lakini kuku ndio anatumika kufunga. Jogoo mwekundu hutumika katika njia nyingi sana. Leo tuangalie kuku anatumika katika kazi gani. Mfano, kuku hutumika kutibu maradhi mbalimbali ya kichawi na maradhi mengine. Lakini kuku hutumika kama kwenye madawa ya mazindiko. Lakini kuku hutumika kwa ajili ya dawa za kuua, yani kuangamiza. Kuku huyo huyo hutumika kwa ajili ya kumpiga adui. Kuku huyo huyo hutumika kwa ajili ya kutuma radi. Pia damu ya kuku ndio hutumika kama chakula ama Kitu cha kumvuta kiumbe, yani jini na kadhalika. Jogoo mweupe hutumika katika kusafisha nyota na kupandisha cheo, pia kuzindua mkoba uliolala. Na maajabu tena ya kuku hutumika kuamsha hisia za kimapenzi. Kuku jogoo ambaye aliyekomaa na mwenye kuwika ana mvuto mkubwa sana wa mapenzi. Somo hili nitalitenga na nitalielezea siku nyingine. Leo tuko katika dawa ya kumkamata mwizi. Kuku mweusi ama kuku jogoo ambaye wewe utakayependa kumtumia. Kwanza, kuku mweusi hutegua matego ya aina yoyote. Matego ya potosa ambayo yale ume kuingia ndani, matego ambayo ume kulala, ina maana matego ya kobe, na pia matego ambayo ume ama korodani za mwanaume huwa zinavimba kufikia kama mshipa, yani busha. Kuku huyo mweusi ambaye ndio hutumika katika kuzingua matego hayo. Pia kuku hutumika katika matego ya kuzingua mtu aliye na siana, yani kunatana. Tutakuja kumwangalia siku special kabisa kwa ajili ya maajabu ya kuku. Mwaka mpya, mambo mapya, vitu vipya. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Pia kuku mweupe ama kuku mwekundu aliyekomaa hutumika katika dawa za kimapenzi. Kuna watu leo hii hawaamini kwamba mapenzi hayana dawa, ila mapenzi mzee ni yana dawa. Kwa mfano mfupi, kuku ukimchukua na ukimtengeneza, kuna kifaa unakichukua na ukikitengeneza vizuri kabisa, na wewe ukafanya kuchanjiwa nacho kwenye paji la uso hapa juu, na pia nyuma ya kichogo hapa chini mwisho wa nywele kwenye kuchonga hapa. Pia vile vile ukichanjiwa kwenye pachapacha ya kidole gumba na kidole cha shahada, pamoja na ukichanjiwa kwenye katikati ya mkono wako kiganja, pamoja na kidole cha shahada huku ukichanjwa nacho, na chini ya kidevu chako kwenye lipsi kwa chini hapa, na kwenye ulimi ukichanjwa nayo na ukipakaa dawa hii. Hakika ndugu yangu, mwanamke yoyote, kama we ni mwanaume, mwanamke yoyote yule ambaye kitendo wewe cha kwenda kumshika, yani kumpa mkono tu ile bwana hivi za saa hizi, huyo mwanamke wallahi wabillahi lazima uende naye mpaka geto. Yani lazima atakufata mpaka geto, umtongoze usimtongoze. Kama wewe ni mwanamke, endapo utakapompa mkono hata baba yako mzazi, hii dawa ni mbaya sana. Hata baba yako mzazi, hakika huyo mtu utaenda naye mpaka wapi? Yani ni atakufata, anafanya kama ameshikwa na bumbuazi vile. Ina maana atakufata kokote kule unakoenda. Lakini leo hatuko huko. Anyway, hebu tuangalie jinsi gani ya kuiandaa hii dawa ambayo dawa ya kumkamata mwizi ama tego la kumkamata mwizi, sehemu nilizozisema, kokote kule, shambani, hotelini, kwenye biashara zako, nyumbani, kokote kule ambapo wewe unapopajua, kwenye mashua zako, nini, boti hivyo. Kwa hiyo kitendo hiki leo nahitaji niwaelekeze. Kwanza, chukua kamba ya mgomba, na imani hakuna mtu asiyejua mgomba. Mgomba ni mdizi. Kwa hiyo utachukua ule mdizi, zile kamba zake zile, sawa sawa, utachana kamba moja. Badala ya hapo uifunge mafundo mafundo. Nikisema mafundo ina maana tia loki zile, funga mafundo. Ina maana kuwa unafunga mafundo yawe 7. Kisha ikunje vizuri iwe kama kata ama ngata kwa akina mama wale wa vijijini wanaotumia ngata kuweka kichwani, pamoja na wanaweka ndoo au mtungi ili mradi ukae dedede, yani ina maana ukikaa usitingetinge hivi na hivi. Yani nikisema ngata ukata, na imani kama mnavyoona hapo kwenye profile hiyo ndo maana ya nini, maana ya halisi ya ngata. Kama wale wanaotumia kubeba mizigo lazima waeke kitu kwanza ili mradi kuzuia maumivu ya kichwa. Hiyo ni ngata ama kata. Na uiweke mahali anapoatamia kuku. Nikisema kuatamia ni sehemu ambayo kuku anapotaga. Sawa, lakini kuku huyo nahitaji awe mweusi, ni wa kike, kwa sababu kuku mweusi wa kike ndio anayetaga pia. Lakini wapo kuku mweupe anataga, kuku mwekundu, mjachama, kinyavunyavu, wote wanataga. Lakini leo namuhitaji kuku gani? Namuhitaji kuku mweusi. Sawa sawa, Na utasubiri hadi atakapokuwa ametotoa. Ina maana ile ngata yako au kata yako iwe pale pale. Ina maana kuku akienda akirudi akiwa anataga, ina maana kuwa kwamba anailalia. Au kama umempata kuku mweusi lakini bado analalia, ina maana ni vizuri pia. Ina maana unaiweka ile kata yako pembeni, kwanza unamwekea vizuri ile kata yake ili mradi mayai yake yasiweze kuchukuliwa, na unamwekea ulinzi wa hali ya juu. Kwa hiyo utamsubiri mpaka afanyaje? Mpaka atakapomaliza kutotoa.
Na akimaliza kuitotoa utaichukua ile kamba yako, yani ile ngata yako, sawa sawa, hiyo hiyo pamoja na yale mayai yaliyoyaacha pale. Baada ya hapo, nenda shambani au nenda kwenye duka lako au nenda kwenye godauni lako au nenda nyumbani kwako unapotaka kwenda kuweka tego, na utachimba shimo la kutosha kuingia ile kata, sawa sawa, ile kata ambayo ulioibeba, na uiweke ama utaiweka kata hiyo mule ndani ya shimo katikati, uiweke ama uweke yale mayai ya kuku aliyeyaacha, sawa sawa, kuatamia. Na yai hilo aliloliacha, na kama hajaacha yai, basi nenda chukua hata kifaranga kimoja cha yule yule kuku, weka michanga. Ina maana umweke mule ndani ya kata kwenye shimo na uweke michanga ya kona ya shamba yako pamoja ama michanga ya nyumba yako ya kona pembe zote nne. Ina maana unachukua kona ya pembe 1, 2, 3, 4, ina maana kona zako za shamba na katikati. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo utachukua, tuseme kuwa kwamba utachukua mfano wake hivi, unachukua kaskazini ya mashariki pale kwenye ile pembe, unachukua tena kaskazini ya magharibi kwenye ile pembe, unachukua kaskazini ya kusini, unachukua kusini ya magharibi, unachukua na kusini ya mashariki na unachukua katikati. Sijui tumeeleweka hapo? Ina maana michanga ya pembe nne ya shamba lako au eneo lako unalotaka kulifunga. Sawa sawa, tia umo umo kwenye ile ngata yako, kwenye ile shimo, kisha fukia kwa manuizi. Sasa katika manuizi utasema wewe unavyohitaji, lakini dawa hii mwizi akiingia lazima anase mwenyewe, yani atanasa. Hata kama akiiba mzigo lazima umkute hapo. Kwa manuizi, kwa mfano utasema hivi: kuanzia sasa na wakatisha tamaa wezi au majambazi, na wakishikwa na tamaa ya kuja kuiba katika eneo hili nililolifunga, taja shamba, nyumba ama ni nini, hakika wasitoke mpaka nije mimi. Sawa, eh? Na hakuna wa kuwatoa mpaka kwa amri yangu. Nikisema toka ndio watoke, sio amri nyingine. Hakika dawa hii akiingia mwizi hatotoka. Nimetoa kwa heri kabisa dawa hii na ni mujarabu sana, imeshafanyiwa kazi sana, na leo kwa kutokana kuwa kwamba ukitoa elimu moja ya kifua chako kilichokuwepo, ina maana unaingiziwa zaidi ya 10. Kwa hiyo mimi leo nimetoa tego hili na imani nitapata matego mengine mengi zaidi kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Insha Allah, Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi na atufanyie wepesi pia na atulinde kwa matatizo haya insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila usisahau Babu Bidabida nimeanzisha grupu la malipo ambalo utalipia shilingi 5,000 na kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 10,000, shilingi 2,000, sorry. Na kila Jumapili ambayo usikiapo wewe Jumapili kama siku ya leo tarehe 29, Babu Bidabida ameanzisha programu ya visomo. Ina maana kuwa kwamba wenye shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, kama vile wewe una shaka yoyote, ndoa yako, shughuli zako haziendi hivi na unahitaji kusomewa kisomo cha jumuiya, tunasoma hata kama ukiwa mbali. Kikubwa tu utume pesa ya kisomo ya shilingi 10,000. Ina maana ya kwamba unatia nia, e Mwenyezi Mungu, natuma pesa hii kwa shehe fulani Babu Bidabida kwa ajili ya kisomo, anitatulie kwa idhini ya Mwenyezi Mungu shida zangu kadha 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 kadha. Ndiyo unaituma ile pesa, na miamala yote inahitajika ifanyike kwa namba hii, ambayo namba hii ndio ninayoitumia WhatsApp, ninayoitumia Imo, pia ndio ninayoitumia kuwasiliana na watu, kwa sababu namba zile za 83 83 hazitumiki tena, zimefungiwa. Ina maana natumia namba ni plus 255 765 45 89 10 au 0765 45 89 mwisho 10. Hizo ndio namba zangu Babu Bidabida. Kwa hiyo nipigie anytime muda wote ule ambao unaohitaji wewe, tuwasiliane inshallah kwa matatizo mbalimbali, kwa shida. Usisahau Babu Bidabida ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania na pia mwenye kutibu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu matatizo mbalimbali ya kichawi, kufungua vifungo vya kichawi pamoja na shida mbalimbali za kibinadamu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini tuangalie dawa nyingine ambayo dawa hii ambayo ni dawa ya kumkamata mwizi ili arudishe alichokiiba. Kuna watu wameibiwa. Hasa katika kuibiwa ina maana hawajui wafanyaje. Sawa, nimewafundisha tego. Je, kwa yule mtu ambaye alishaiba tunamfanyaje? Usijali, kwa Babu Bidabida Online TV usisahau kulike tu pia na kucomment chini pamoja na kusubscribe. Bonyeza kitufe hicho chekundu kilichopo chini ya video yako hii unayoiona mkono wako wa kulia hapo, limezungushiwa na maandishi mekundu, limeandikwa subscribe. Ina maana ukibonyeza utakuwa subscriber wangu, pamoja utamalizia na kikengele kitakachojitokeza hapo kama unavyoona hapo kwenye notification. Ina maana asante sana, hapo utakuwa subscriber wangu, ina maana ni msajili wangu. Kwa hiyo leo tuangalie dawa ya kumkamata mwizi arudishe alichokiiba. Iwe simu, iwe nini, iwe nini, iwe pesa, iwe nini, iwe nini, chochote kile alichokuibia, na kama umeona kweli imekugusa na unahitaji kumdhalilisha, fanya dawa hii. Dawa hii ninayoifundisha kule, nimefundisha dawa ya kumkamata mwizi, ina maana kufunga uwanja, kuweka tego ili mwizi akija haibe. Na dawa hii sio ya kumkamata, yani kuweka tego eti mwizi aje akija kuiba afanyaje arudishe. Hapana, hii ni ya kumuumiza ili alichokiiba iwe nini iwe nini arudishe. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kuitengeneza dawa hii, changanya vitu vifuatavyo ili mradi ufanyaje uitengeneze dawa hii. Chukua chumvi ya mawe. Najua watu wengi watajiuliza, huyu Babu Bidabida kwa nini anapenda kutumia chumvi ya mawe? Jamani, chumvi ya mawe ni ina siri kubwa, na ukihitaji kuona chumvi ya mawe siri yake, tafuta maajabu ya chumvi ya mawe niliyotoa mimi mwenyewe Babu Bidabida. Kuna mashehe wengi, walimu wengi walieleza, lakini mimi pia nilifafanua, nilijitahidi kufafanua kwa uelewa wangu chumvi ya mawe, kwa sababu hivyo ndivyo ninavyoitumia chumvi ya mawe. Tafuta episodi ya kwanza na episodi ya pili, chumvi ya mawe, maajabu ya chumvi ya mawe. Pia tafuta pingili za mti wa mwanzi. Nikisema pingili, yani tafuta kipande, kwa sababu pingili iko kama naniliu, mwanzi uko kama mua, ina maana umejigawa vipande, una vipande alafu katikati una kifundo, una kipande alafu kifundo, ndo zile zile ndo ukisikia pingili. Kwa hiyo tafuta hata pingili tatu sawa sawa, uchukue dawa zako hizo pamoja. Mtafute na samaki anaitwa kakamusi. Samaki huyu kakamusi anapatikana katika ziwa Tanganyika. Sawa sawa, ziwa la nini? La Tanganyika, ndipo anapopatikana samaki huyu. Kwa hiyo kwa matumizi yake ina maana unahitaji kwa vitu hivi vyote vitatu hivi, ambayo nilisema chumvi mawe, pingili za mti wa mwanzi, pamoja tu na samaki aina ya kakamusi ambaye anayepatikana katika ziwa la nani? Ziwa la Tanganyika ambayo Tanzania. Kwa hiyo saga dawa hizi tayari kwa matumizi. Ukisha saga zitapatikana unga ambayo sisi tunaita sembe, zile zitapatikana. Kwa hiyo kwa matumizi yake sasa unatakiwa kuchukua dawa yako na uende nayo porini au jalalani au kokote kule ambapo mtu alijisaidia binadamu, yani kuna kinyesi cha binadamu. Inahitajika dawa yako hiyo uiweke pale kwa manuizi. Kwa mfano vichakani ukienda kuna watu wamejisaidia saidia ovyo. Kwa sisi kwa Afrika ina maana tunaelewa sana, misituni mwetu kuna mtu ataenda tumbo limembana, ataenda kichakani, ataenda atajisaidia, mwingine atafukia kidogo, mwingine afukii. Kwa hiyo mwingine atafukia na majani, wale ndio wanaohitajika. Kwa hiyo dawa yako utaipeleka pale. Kwa hiyo utachukua dawa yako na uende nayo sehemu ile kwenye alipojisaidia binadamu, na utaweka dawa yako hapo kwa manuizi haya hapa. Utasema hivi: wewe uliyejisaidia hapa, nina imani kabisa umejisaidia kwa siri sana, na mimi aliyeniibia kaniibia kwa siri sana, na wewe umejitawaza au kujipangusa kwa mikono yako, na mimi aliyeniibia kachukua kwa mikono yake. Sasa basi, naomba mikono yake ivimbe na iume mpaka atakaporejesha alichokiiba. Na dawa hii ukihitaji kuiongezea nguvu, tia na ubupu ule unaowasha, ule ubupu mkubwa unaowasha ule. Ukitia hiyo, ina maana kwenye manuizi yako utasema naomba mikono yake ivimbe na iwashe mpaka atakaporudisha kitu changu. Kitendo hiko mikono yake ni itavimba.
Na imani itafika mkamo sijui kama wa chuma fulani hivi, yani mkono utavimba vibaya sana na utakuwa unawasha huku unavuka magamba. Na ukihitaji kumvua mtu magamba, ina maana avimbe, mikono imwashe na magamba awe yanavuka. Tia na chura wa kwenye maji yule. Ukishamtia na chura kwenye maji, sagia pamoja. Ina maana tayari umeshaweka vitu vyako hapo vishakuwa vitano. Ina maana utakuwa umetia chumvi mawe, umetia pingili za mti wa mwanzi. Kama pia pingili za mti wa mwanzi ukihitaji kuongezea nguvu, tia na zile pingili za mwanzi. Ina maana ule mwanzi wenyewe unakuwa na vimiba fulani hivi vinawasha pia vile vidude vyake vile kama vikofia vile. Tia pamoja na samaki aina ya kakamusi ambaye anayepatikana katika ziwa Tanganyika, pamoja na ubupu ule, tia vile vidude vyake vile vinavyowasha ubupu pamoja, tia na chura wa kwenye maji, sagia pamoja. Hata kama ukimwona amekufa, chura wa kwenye maji ni mzuri, tia pamoja. Hiyo dawa yako ndugu yangu ni mujarabu sana katika masuala ya kumkamata mwizi. Unaruhusiwa kujiongeza kwa dawa zingine unazozifahamu, lakini dawa hizi zinatosha sana kwa wale waganga wa vitabu ambaye msiyejua matego ya mitishamba, kwa wale waganga wa mitishamba mnayejua matego, ila leo nimewapa njia fupi, ama kama njia hii ni ndefu, mna njia zingine inshallah. Karibuni sana kunieleza ili mradi kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ndugu yangu, hapo ndipo litakapokuwa limefikia mwisho tego letu. Lakini mtu atajiuliza sasa, babu, endapo mtu ameshakuja tayari mikono ishavimba na inamuwasha, haya mimi nilifanya kwa kutokana maelezo yako, je, opo lake ni nini? Kuna watu wengi hawasemi kwamba eti nitafute, mimi sinaga hizo, mimi nakupasulia povu, hilo povu likishaisha kasi ya sabuni basi, na maana mimi nikikuelezea somo nimekuelezea, na opo lake utalipata hapa hapa. Opo lake mwizi akishaiba na ukishampiga dude hili na uko tayari wameshakuja pale anawashwa vibaya, mchaji gharama yoyote unayoitaka kwa ajili ya kukupotezea muda. Kama kakuibia milioni 200, mwambie bwana, mimi wewe nahitaji hata milioni 500, na atakupa. Maana upo unalo wewe, hata kama aende kwa mganga gani, labda ajue huyo mganga kwamba katumia njia ipi. Kama anajua kabisa kama ulitumia njia hii ndio atapona. Kama si hivyo, mzee atazunguka sana, kwa sababu atachelewa kupona. Atapona ila atachelewa. Kwa hiyo tuangalie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, uwezo wa kumponyesha mtu huyu. Opo lake unatakiwa umpe ile dawa kidogo, umchotee ile dawa uliyoitengeneza ile, badala ya hapo umpe aoge. Akishaoga tu ile tatizo litaisha na mambo yataisha. Ile ni machezo. Kwa hiyo watu wa Tanga wanafahamu kuwa kwamba kuna machezo ya kutumia usinga, kuna machezo ya kutega, kuna machezo ya kutumia chulia nyumani hapo, kuna machezo. Kwa hiyo Wataita pia wanafahamu hayo kwa watu wa baadhi baadhi na waganga wengine. Hayo ni matego ya Kitanga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yataenda sawa kabisa. Ila Babu Bidabida anakuambia kuwa kwamba ameanzisha programu ya kila Jumapili kuomba dua. Idhini yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna wa private ambao binafsi pamoja na hawa wa pamoja. Dua ya pamoja inasomwa usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili au Jumapili kuamkia Jumatatu au Jumapili mchana. Hiyo dua linasomwa kulingana na idadi ya watu watakaokuja ama watu watakaohudhuria. Programu hii ndugu yangu inakusaidia wewe dua kwa ajili ya matatizo mbalimbali yale uliyokuwa nayo na kutatuliwa pasi na shaka yoyote. Na Mungu akiibariki dua hizi itakuwa kun fayakun kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni mimi Babu Bidabida, napatikana WhatsApp anytime, na nimeanzisha grupu la malipo pamoja na Facebook, natumia Bidabida Babu au Babu Bidabida. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tafuta picha yangu niliyoweka profile pale ndio utaniona. Na pia vile vile wasiliana na mimi kwa simu namba 0765 45 89 mwisho 10. Hizo ndio namba zangu. Kama we uko nchi za nje, anza na kodi ya plus 255 765 45 89 mwisho 10. Kama hujaelewa nitafute nikueleweshe, au kama hujaelewa endelea kusikiliza somo hili mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na imani kuna kitu utakuwa umekipata ndugu yangu. Inshallah mimi ni sina mengi ya ziada, niwatakie siku njema na Jumapili njema na masomo mema. Kuna mwingine atalisikiliza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, wote hao watakaosikiliza niwatakie masomo mema na uelewa mwema.
Masomo yangu ninayoyatoa, naomba kwa Mwenyezi Mungu awabariki, pamoja na abariki kazi ya mikono yangu, pamoja na abariki shughuli na dua hizi tunazozitoa na kazi hizi, atuepushe na dhima, atuepushe na maradhi ya kibinadamu na husda na chuki za kibinadamu, na sisi wataalamu atuepushe kupokea rushwa ya wachawi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Japo kuna watu wananipiga vita, lakini na imani yatakwisha tu. Iko siku yataisha na mutajua umuhimu wangu nini ninachokusudia. Ninachokusudia kutoa uganga, kutoa tiba hizi kwa roho safi, ili mradi na wewe utatuliwe katika matatizo yako mbalimbali. Wabillahi taufik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.